Hello, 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 karibu tena. Leo nimechagua tuweze kuelezana jambo moja ambalo ni kuzijua dalili za ujauzito kwa haraka zaidi. Yes, wapo ndugu zetu ambao swala hili linawasumbua, hususan wale ambao ni kupata ujauzito wao wa mara ya kwanza na wengine ambao hata walishawahi kupata ujauzito, ambalo hili huchangia wao kuweza kuchelewa kuwajuza wenza wao kwamba wana ujauzito, lakini pia huweza kuchelewesha wao kuanza huduma za kliniki ya ujauzito na kuchelewa kupata huduma za wajawazito kwa wakati. Yes, hivyo nitakujuza dalili hizo za haraka ambazo ni 10. 5 mara 2 ni 10. Yes, kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Subscribe tu channel yetu, gusa neno subscribe hapa chini, kisha weka alama ya kengele kwa ajili ya kupata habari hizi kwa wakati ama elimu hizi. Dalili ya kwanza ambayo tutapaswa kuifahamu ni kuchelewa kwa hedhi, ambapo katika tarehe ambazo unazijua za mzunguko wako zinapofika ili uweze kuingia siku zako za hedhi, unajikuta tarehe zinavuka bila kuona damu ya hedhi. Hiyo ni indicator ama kiashiria cha awali kabisa, ambapo sasa utaendelea kujifuatilia na utagundua hizi zinazoendelea. Katika dalili nyingine ambayo unapaswa kuifahamu ni matone madogo madogo ya damu kuanza kutoka, ambayo hayo ni damu ya upevushaji wa yai. Yai la mwanamke linapopevushwa pia unaweza ukaona matone matone ya damu, si kwa wote ila wengi wao ni katika dalili ya ujauzito. Lakini pia dalili nyingine ni maumivu na hisia tofauti kwenye matiti. Katika matiti yako jinsi ulivyoyazoea utapata hisia tofauti na ulivyozoea, lakini pia kuna baadhi ya maumivu yatakuwepo. Hizo ni dalili za ujauzito. Lakini pia kuchoka kwa haraka, kwa maana mifumo mbalimbali ya mwili itabadilika kutokana na ujauzito, hivyo itachangia wewe kuchoka kwa haraka. Na pia katika dalili nyingine ni pamoja na kichefuchefu, kuhisi kichefuchefu muda mwingine huambatana na kutapika ama usitapike. Katika hayo yote ukiunganisha, tunapata dalili za ujauzito za haraka. Lakini pia kuna mabadiliko ya hisia utayapata. Mabadiliko hayo yanaweza yakachangia wewe kukasirishana na watu, kugombana na watu kwa haraka, kukasirika kasirika ama tofauti tu, lakini unaweza usijihisi vizuri. Hiyo tunaita mood swings, ni katika dalili za ujauzito pia. Lakini pia kukojoa mara kwa mara ukiambatanisha na hizo nyingine, tunaweza tukaona hiyo ni dalili ya ujauzito. Lakini pia kuwa na ladha kali, kuhisi ladha kali ama harufu kali. Pia mabadiliko ya homoni yanapotokea ndani ya mwili wako huweza kuchangia wewe kuwa na ladha, kuhisi ladha kali ya vitu ambavyo awali ulikuwa ukivila hupati ladha kama hiyo, ukapata ladha kali sana, ama ukapata tofauti ya harufu kwa vitu ambavyo umevizoea. Hiyo huchangia wewe kuondokwa muda mwingine na hamu ya kula ama kuweza kupata kichefuchefu unapokula baadhi ya vitu. Lakini pia katika dalili nyingine ni kupata gesi nyingi tumboni. Muda mwingine hupata kabisa kiungulia, ni katika dalili ya mimba. Na muda mwingine pamoja pia na kuvimba, sio muda mwingine, hii ni katika dalili kubwa pia ya ujauzito, kuvimba tumbo ama kuongezeka ukubwa wa tumbo lako. Hapo moja kwa moja utaendelea kupata hizo ni dalili za ujauzito. Hizo 10 utazipata iwapo utapata ujauzito, hivyo utamjuza mwenzako mapema. Lakini usije ukajihakikishia kwa kuanza kupata huduma za ujauzito bila kwenda kufanya vipimo. Yes, inabidi ufanye vipimo kwa sababu yapo baadhi ya magonjwa yanakuja na dalili kama hizi. Hivyo usijihakikishie kuwa na ujauzito kabla hujaenda kufanya kipimo cha ujauzito na ukaambiwa una ujauzito ama kipimo kikatoa majibu ya positive.
Hivyo utaanza huduma za ujauzito ikiwemo kwenda kliniki. Hizo ni dalili za ujauzito za haraka ambazo huwasumbua wengi na kushindwa kujijua mapema. Endelea kuwa nami tu, subscribe chaneli yetu hii ili kupata elimu nyingi kama hizi za afya zinapotoka kwa wakati. Ama pia unaweza ukatembelea taarifa zetu nyingine, elimu zetu nyingine ambazo tumeshaziandaa na kuziweka katika chaneli yetu hii ili uweze kujifunza mambo mbalimbali na magonjwa mbalimbali uweze kujikinga nayo na mengine uweze kujua matibabu yake.